Karibu Tuzo Online.
Kwa mimi nafurahi kurudi nyumbani kwenda kucheza uwanja wa nyumbani ambao umenilea. Ni jambo zuri, waliniandaa kiushindani na mimi narudi kushindana nao kwa wakati huu. Naamini nitakuwa bora zaidi na nitafanya vizuri, ila najisikia furaha sana kurudi nyumbani. Kwa mimi nafurahi kurudi nyumbani kwenda kucheza uwanja wa nyumbani ambao umenilea. Ni jambo zuri, waliniandaa kiushindani na mimi narudi kushindana nao kwa wakati huu. Naamini nitakuwa bora zaidi na nitafanya vizuri, ila najisikia furaha sana kurudi nyumbani. Kwa kuaminika ni swala la mazoezini, mwalimu anaangalia mazoezini na wote tuko sawa na tunampa machaguo sahihi. Naamini yeye kachagua mimi kuwa namba moja, basi nitaendelea kuwa namba moja na kufanya vizuri. Lakini wote ni tuko sawa na tunafanya vizuri. Najua Azam kweli wametoka kupoteza mchezo na mchezo unaokuja utakuwa mgumu kutokana na wao kukosa pointi na wanakuja kutafuta pointi wakiwa nyumbani. Ila na imani tumejiandaa vizuri, tutafanya vizuri, kesho tupate matokeo mbele yao. Najua Azam kweli wametoka kupoteza mchezo na mchezo unaokuja utakuwa mgumu kutokana na wao kukosa pointi na wanakuja kutafuta pointi wakiwa nyumbani. Ila na imani tumejiandaa vizuri, tutafanya vizuri, kesho tupate matokeo mbele yao. Wachezaji tumekaa, tumeongea, morali ipo juu na utulivu uko mkubwa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na imani kila mchezaji anaamini mechi ya kesho ni nzuri, ni bora na ni kubwa. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupambana tupate pointi tatu, na kila mtu anahitaji pointi tatu.
Zungumzia maandalizi ya mchezo hapo kesho, wamejipanga vipi? Welcome coach, talk to the media how we prepared for tomorrow's game against Azam FC.
Thank you very much. I wish everybody a good afternoon. We are happy to be here and yeah, quick preparation. I think we have prepared very well. And but I think it's also necessary. We play against a very good team and they will also react as wounded lions when they have lost the last match. But that is not important for me. The most important thing is that we have prepared very well, that the boys, that they exercise patience and tactically. We know a bit about Azam, but you can know everything about Azam from your opponent. But I think you have to play your own game, you have to play your own style, and that is what we want.
Swali kwa coach?
I say that again, I am here not to talk about other teams, about other coaches. That is not my job. I am here to represent my own team, and I think I have a lot of work to do with that. Player missing, I never talk about that too, because we have a selection and you underrate the others if you talk about players who we are going to miss. But if I have to say something about missing of players, then I have to inform first the players about who are playing, and before I inform the press. The intention is always, if you want to play in the top of the league and you want to compete with the top teams, then every match you need to play with an intention to win. And what I expect from my boys and what we expect from the team, and I say it again, we have prepared like that, then you play only matches you want to win with that aspect. That is what we are going to start with. Promises are always difficult, but I expect a lot from my team. And I always say you have to respect an opponent, because if you don't respect an opponent, then you don't come to your best achievement. That means you underrate opponents. And I don't think that Azam is an opponent to underrate. They have a very good team and they have made some mistakes last week and they want to correct them too. I think it will be a fantastic match for everybody. Our matches, and we have spoken about it before, we created a lot of chances. Last week I was a bit disappointed the last match that the referee Didn't give us the two penalties, but clear penalties. But on the other side, I could also blame our strikers. And we could have scored before that situations, maybe 2-3 times, and then you play in a match, you free will out. But that is also football, and maybe and hopefully, and let us pray for that, also I do that, that tomorrow we will take our chances we create, and then on the end of the 90 minutes we will see who the winner is.
Thank you, coach.
You're most welcome.